Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mama mzima, unaitwa nani?
Salama, habari mzima. Naitwa Leticia Ibrahim, ni mzazi wa mtoto wa kichwa kikubwa, jina lake naitwa Ibrahim Ugo Danieli Ugo. Nazungumzia kuhusu kituo cha Matumaini kwa ufupi. Tunashukuru sana kwa kituo hiki kuanzishwa, pia tumepata pa kufikia kwa sisi tunaotoka mikoani. Jambo la pili, tunawashukuru wananchi wa Tanzania wenzetu kwa kututia moyo kama hivi. Dada Sofia ameguswa na ametamani sana kushirikiana nasi kwa mahitaji mbalimbali juu ya watoto wetu na sisi wazazi pia. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Kabisa. Wewe umetoka mkoa gani?
Tabora,
Umetoka Tabora kuja kupata matibabu.
ndiyo Tabora, wilaya ya Kaliua, kata ya Usinge. Karibuni sana.
Lakini wewe unakaa na mume wako.
Hapana, nimebaki mwenyewe.
Au yaani mbaki mwenyewe kwa maana ya kwamba alikukimbia baada ya kumpata huyo mtoto.
Ndiyo, amemkataa kabisa na kuniambia kwamba sio damu yake. Ndiyo, asante.
Pole sana. Mungu atakutia nguvu.
Amina.
Lakini unapambana pia kuhakikisha kwamba mwanao anakuwa.
Ndiyo,
Hongera sana.
asante.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena tumeamkia kwenye kituo hichi cha watoto wenye uhitaji, na hapa tuko na Sofia ambaye amekuja kutoa chochote kitu ambacho Mungu amembariki, na tunaenda kuzungumza naye. Dada Sofia, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwanza, umefanya jambo la kijamii, na nataka kujua kiufupi hicho ulichokifanya ulikiandaa kwa muda gani na kwa nini ukifanya?
Kwanza kabisa jina langu naitwa Sofia Shabani Shata, ni mkurugenzi wa taasisi ya Wojic Foundation. Hili jambo nimeliandaa kwa takriban miezi miwili iliyopita, na lengo kubwa ni kuwasaidia hawa watoto wenye uhitaji, watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Kwa hiyo baada ya kumaliza maandalizi, nikatumia muda kutafuta vituo na watu wenye uhitaji, na hatimaye tukapata kituo hiki cha Asbas kilichokopo Temboni.
Hongera sana, jambo kubwa. Si kila mtu anaweza kufanya hicho ulichokifanya, lakini pia sio mara yako ya kwanza, umekuwa mtu ambaye unaigusa jamii moja kwa moja. Kwanza hongera kwa huo moyo.
Asante sana.
Kuna mtu ataona unaguswa na jamii akajiuliza kwamba wewe na wewe uko nyuma ulishawahi kupitia wakati mgumu na ukasaidiwa, labda ndio maana naona unajitoa hivi.
Yani kwa historia mimi ni mtu ambaye mzazi wangu alifariki pale alipoenda kujifungua. Kwa hiyo najua changamoto za kuishi angali
Uliachwa mdogo,
yani alienda kujifungua Maweni, mamangu alifariki hapo hapo. Kwa hiyo najua changamoto ambayo unapitia kama ukiwa yatima ambaye unaishi kwa kutegemea ndugu. Japo mimi nilipata nafasi nikalelewa vizuri, namshukuru Mungu, marehemu bibi yangu alinilea vizuri na hata sasa hivi naendelea kuishi vizuri kutokana na nini? Malezi ya mama zangu wadogo. Hawaniachi, hawajawahi kunitenga, lakini nishawahi kushuhudia maisha ambayo ya wengine wanaachwa na wazazi wao, wanapitia wakati mgumu, wananyanyaswa, wanateseka. Kwa hiyo ile ilinilazimu mimi kuwa na moyo wa kusaidia kwa kidogo changu ambacho nilichojaliwa na Mungu.
na ndio maana ukatengeneza foundation, na ndio maana ukatengeneza taasisi ya kusaidia
Taasisi hii ya kwangu nimeanzisha mkoani Kigoma, ambapo nimeweza kufanya kuwasaidia mabinti shule karibuni takriban shule 12. Tumesaidia shule ya Mwananchi, Kitongoni na kadhalika. Kwa hiyo lengo la kuanza na mabinti kwa sababu taasisi yetu inaitwa Wojic Foundation, na kirefu cha Wojic Foundation manake Women, Girls and Children. Kwa hiyo tulimaliza kwenye girls na sasa tupo kwenye children, ambao ndio tumekuja kuwaona watoto hao wenye uhitaji. Na lengo kubwa kabisa kuhakikisha tunamaliza ile sentensi ya women, girls and children. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na tafrija kubwa ya kina mama.
ambayo unaitarajia kuifanya mwaka gani?
Tunatarajia kufanya mwanzoni wa mwaka 2026. Nao kwa lengo kubwa la kuwasaidia pia wakina mama.
Wamama watawezeshwa mikopo pia.
Pia.
Hongera sana, jambo kubwa. Wamama ambao wamejifungua watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi wanakutana na changamoto nyingi zikiwepo kukimbiwa labda na waume, unajua waume wengine wanaweza kukataa mtoto na nini. Wewe kwa hicho ulichokifanya najua kinaenda kuyagusa maisha yao moja kwa moja, lakini una nini cha kuwatia moyo?
Kikubwa zaidi, kwanza napenda kushukuru uongozi wa ASBAS kwa kunipokea vizuri na kuhakikisha kwamba ile kidogo nilichokuwa nacho wanakipokea kwa bashasha, kiongozwa na ofisi, mkurugenzi pamoja na wazazi wenyewe. Pili, napenda kuwapa moyo na kuwapongeza wale wote wanaohusika kusimamia hawa watoto. Wana moyo wa kipekee kwa sababu walikuwa na muda wa kufanya mambo yao mengine, lakini wakaacha wakafanya jambo la kijamii. Alafu na kingine zaidi, naomba jamii, kwa sababu hiki kituo kina mahitaji mengi sana. Tumefika, tumeona. Kwa yoyote yule anayesikia anaweza akanicheki kwa maswali na kila kitu kwenye namba zangu 0679 431 430 ili niweze kumsaidia namna gani atakutana na watu wa hapa kituoni, kama mtu ana chochote kile, ili aweze nao kuwasaidia. Lakini pia tunawapa wito vyombo husika kama serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Natumai tunao viongozi wengi. Kwa mfano kama leo tulitakiwa kujumuika na kiongozi wetu diwani Mheshimiwa Utaiga Elisha Utaiga, lakini kwa bahati mbaya kutokana na majukumu ya kikazi hakuweza kufika hapa. Lakini ni mtu ambaye tuko naye pamoja kuanzia pale tulipoanza kuratibu ili jambo, tunamshirikisha na mpaka leo. Ila na kikubwa zaidi ambacho nataka nitoe shukrani kutokana na hii taasisi jinsi ilivyoanza, kwa viongozi ambao walinishika mkono mpaka sasa. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini Mheshimiwa Salum Kali. Napenda kutoa shukrani kwa katibu wa wilaya ya Kigoma mjini ndugu Mgano Nzota. Napenda kutoa shukrani kwa afisa tarafa ambaye aliweza kunisaidia kukamilisha ratiba nyingi ambazo zilikuwa katika process, manake NGO yetu imesajiliwa kihalali ngazi ya taifa. Na watu wa kuwashukuru ni wengi, lakini nitawataja wachache kwa niaba ya watu wengine. Kuna watu kama Fande Jacqueline, kuna makampuni ambayo yalisaidia kusaidia ile kampeni ya Girls ifanyike, kuna makampuni kama Tanza Maji. Kwa hiyo kuna watu wengi wa tofauti tofauti.
Waliojitoa kwa ajili ya kufanikisha kuwasaidia wengine,
Ndio aliyekuwa mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye sasa hivi ni mganga mkuu wa Mwanza, Dr. Jessica Leba, Mheshimiwa Zainab Katimba. Watu ni wengi sana, nikisema niwataje wote sitomaliza, lakini napenda kuwashukuru hao.
waliokushika mkono.
Kuna Afande Mgima aliweza kunisupport kwa njia moja ama nyingine kwenye ulinzi, kwa sababu huwezi kukusanya watoto wa watu wengi bila kuwa na ulinzi wowote. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kupeana moyo, na kwa yoyote yule anayetaka kuisupport NGO yetu, basi namba zangu hizi hapo, awe huru, tufanye kazi ya kijamii, tuwasaidie watoto wenye uhitaji, tufanye mambo mengine.
Na kwenye social media dunia imebadilika sana. Kwenye social media na mitandao yote ya kijamii mnapatikana kama NGO yetu.
Tunapatikana kwa jina la Wojic Foundation, na ukija kwenye akaunti yangu binafsi utaandika Sofia Shata @tz utanipata kwa information yote. Kuna watu wengine wanatamani waje hapa kwenye hiki kituo cha Asbath, lakini hawajui watafikaje. Kama nilivyosema awali, watanipigia simu namba 0679 431 430. Nitawapa maelekezo, na kwa yoyote yule anayetaka kusapoti basi ruksa kwa njia hiyo, na chochote kile atachosapoti kitafika kwa walengwa hawa na kitakuwa kimewafikia, kitawasaidia pia.
Majina yangu naitwa Ziza Hemedi, ni mlezi hapa kwenye kituo cha Asbat Nyumba ya Matumaini.
Kabisa. Kupitia BinaTv kuna mtu anaweza kawa ana wish kabisa kufika hapa, ampe maelekezo.
Nawakaribisha watu wote na wadau ambao wataguswa na changamoto ya watoto wetu kuweza kutuletea baadhi ya mahitaji yetu muhimu ikiwemo chakula, mavazi, lakini pia hata pesa taslim. Kwa hiyo wadau wote ambao ataguswa na changamoto yetu namkaribisha sana hapa Nyumba ya Matumaini ambayo ipo Kimara Temboni.
Hapa umeyatamka mahitaji, lakini kuna mtu mwingine angependa kujua kwamba mna watoto labda wangapi ambao mnawalea hapa, utaratibu pia ukoje?
Hapa Nyumba ya Matumaini, kwanza tunasema nyumba yetu sisi ni transit home, kwa maana wazazi ambao wanakuja hapa ni wale ambao wanakuja kwenye matibabu.
Kwa hiyo mara nyingi ni wale wazazi ambao wanaingia wakimaliza matibabu wanaondoka, lakini kapasiti yetu ya nyumba tunapokea mpaka wazazi 20, kuna muda wanafika mpaka 25. Lakini pia tayari tuna watoto 6 ambao wanakaa hapa kituoni. Hao ni watoto ambao walipitia hali ya kutelekezwa na familia zao. Kwa hiyo kama kituo tukaamua kuwachukua na kuwalea hapa. Mfano tuna mtoto mmoja alitelekezwa katika hospitali ya Bugando kule Mwanza. Kwa hiyo tupo naye hapa ndani sasa hivi ana miezi 4. Kumbuka huyu mtoto hana mama, kwa hiyo anahitaji support.
Alikimbiwa na wazazi wake wote
Alikimbia na wazazi wake baada ya kumpeleka pale kwenye matibabu. Kwa hiyo akamwacha pale.
wakamwacha,
Kwa hiyo baada ya matibabu hospitali ikatuomba sisi kama kituo tuweze kumpokea yule mtoto, na tuna watoto wengine 5 ambao walikuwa wanapitia ukatili wa kijinsia, lakini pia wengine ni yatima wamefiwa na wazazi wao. Pia tunao hapa wanakamilisha idadi ya watoto 6 kwenye nyumba yetu ya Matumaini, ambapo hawa watoto hawana ndugu kwa maana wametelekezwa na ndugu na majamaa. Kwa sisi kama taasisi tuliamua kuwachukua na kuwahudumia.
Ambao wote wana
Wana changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa watoto hawa tunatamani na wao waweze kufikia ndoto zao, kwa maana tunatamani wawe na afya njema, waweze kupata elimu ili waweze kuishi maisha yao ya kawaida, kwa sababu sisi tunaamini ulemavu hauamui hatima ya mtu. Wanaweza wakasoma na wakawa watu wakubwa tu kwenye nchi yetu hii ya Tanzania na wakaisaidia Tanzania yetu.
kwa namna tu wakipata matibabu.
Hiyo wakipata matibabu na wakapata elimu, basi wataendelea na maisha yao mengine.
Kwa wadau wajitokeze kwa wingi
Amina. Tunaomba wadau waweze kujitokeza kwa wingi kwa maana kutusapoti, kwa sababu sisi ni taasisi binafsi ambayo tunajiendesha kupitia misaada ya Watanzania wenzetu. Kama nyinyi mlivyoguswa mkaamua kutuletea mahitaji yetu muhimu, basi tunaomba vivyo hivyo mtu mwingine naye aweze kuguswa, aweze kuja kutembelea kituoni kwetu na kujua changamoto zetu na kujua atatushika mkono kwenye engo gani.
kabisa. Mimi ni kushukuru, lakini neno moja kwa Sofia ambaye amepambana namna alivyoweza kuwaletea hichi alichowaletea. Neno moja kwa
Kwanza niseme natoa shukrani zangu za dhati kwa Madam Sofia, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu akamjalie kwenye taasisi yake aweze kukua, lakini pia tayari Sofia amekuwa balozi wetu mzuri, naamini atatangaza kituo chetu na huduma ambazo tunazitoa. Basi kwa mdau yoyote ambaye Sofia na namba za Sofia aweze kukaribia hapa kituoni kwa ajili ya kuja kutusapoti. Kama nilivyosema, mahitaji ni mengi, hasa chakula. Tunahudumia wazazi kama nilivyokuambia zaidi ya 20 kwa mwezi. Kwa hiyo tunahitaji chakula, sio jambo dogo.
sio jambo dogo.
Tunahitaji umeme, tunahitaji usafiri wa kuwapeleka wazazi hospitali.
Wengine wanakuja hawana chochote kabisa.
Mzazi anakuja hapa hana chochote, hata nguo tu ya kuvaa mwilini hana. Kwa hiyo bado tunawahitaji sana wadau, hasa wadau wetu wa ndani, kwa maana Watanzania wenzetu tunawahitaji sana. Namshukuru sana Sofia.
Basi mimi niseme asante na nyie, Mungu awajalie, awatie nguvu, kwa sababu ni moyo pia mnao wa kuwasaidia binadamu wenzenu pia, so Mungu awajalie sana.
Amina, tubarikiwe sote.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.